Karibu sana katika video ya siku ya leo, tutaenda kuangalia utengenezaji wa sabuni ya magadi kwa njia rahisi. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises, lakini pia nimekuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Ukihitaji hicho kitabu hapo cha blue kinachoonekana, utanitext kupitia WhatsApp namba 0783 500 971. Namba hiyo hiyo pia kwa wale ambao tunapenda kujifunza taratibu za darasa. Hatua ya kwanza msikilizaji, utahakikisha mafuta yako ya mise unayeyusha. Kumbuka kwamba mafuta haya huwa yana asili ya kuganda yanapokuwa kwenye ubaridi, lakini ukiyaweka katika moto pia yanayeyuka. Sasa yamekwisha kuyeyuka, tunamimina kwenye kontena letu la kufanyia ukorogaji. Sasa muhimu sana kufahamu vipimo zaidi, kipimo uwiano uliopo kati ya caustic solution, na kumbuka caustic solution lazima tupime na hydrometer kama inavyoonekana. Lazima tupate zile bomu ambazo zinatakiwa, lakini pia lazima tuchukue uwiano wa mafuta na uwiano wa caustic solution ili tuweze kupata sabuni nzuri ambayo itatupa matokeo ya kuridhisha na sabuni ambayo itafanya vizuri katika soko letu. Kwa hiyo msikilizaji, zingatia sana kuvaa gloves wakati unatumia au unaandaa bidhaa zako. Wakati wote hakikisha umevaa vifaa kinga. Kwa hiyo kitu kinachofanyika, lazima upime caustic solution, na caustic solution pia huandaliwa siku moja kabla ya siku ya uzalishaji. Pamoja na hivyo, lazima utengeneze makontena yako au soap mold za kugandishia sabuni yako ziwepo tayari kabla ya kuanza ukorogaji. Baada ya hapo, msikilizaji, utafungua madumu yako. Madumu haya yana mafuta, na mafuta ambayo natumia siku ya leo ni mafuta ya mese au mafuta ya mbosa. Ni zao ambalo linatokana na mmea ambao unaitwa mchikichi. Lakini kumbuka kwamba mafuta haya yanaweza yakawa yana punje punje nyeusi ambazo sio nzuri. Ndio maana unaona kwamba hapo ninaweka chujio kwa ajili ya kuyachuja mafuta haya ya mese au mafuta ya mbosa. Jambo kubwa msikilizaji, ambalo litakupa matokeo mazuri katika utengenezaji wa bidhaa hii ya sabuni ya magadi ni kuzingatia ratio za vipimo kati ya mafuta, kostiki pamoja na maji. Hakikisha pia uwe na hydrometer kwa ajili ya kukupa usahihi wa vipimo. Hasa katika mkorogo wangu mmoja au katika bachi moja yangu mimi naitengeneza, natumia madumu mawili ambayo yana lita jumla ya 40. Kwa hiyo huo ndo mkorogo wa bachi moja ambao mimi ninautoa. Kwa hiyo itategemeana. Kuna watu wengine pia na washauri ambao wanaanza, sio lazima ukaanza na dumu mbili za mafuta. Unaweza ukaanza lita 5, ikitoka vizuri unasogea kutoka lita 5, lita 10, unaenda lita 20, 50, 60, 100 na kuendelea. Baada ya hapo msikilizaji, utaenda kuandaa lile sanduku ambalo litatakiwa kubeba ule mkorogo wote. Hii soap mold msikilizaji, ndio tutamimina ile rojo ya mkorogo wetu. Tutaiacha tena masaa 24 humu ndani ili iweze kuganda. Baada ya hapo pia tutaikata na tutaona, kwa sababu video hii pia itaendelea. Kwa hiyo ni mwendelezo mzuri. Kama unapenda kujifunza, unaweza ukanitext WhatsApp pia kwa ajili ya kupata maarifa zaidi, aidha ya kitabu au darasa online, ili uendelee kunufaika zaidi na mafunzo haya ya ujasiriamali. Unaweza pia ukajiajiri pale ulipo, aidha unataka kuanzisha kiwanda chako kidogo nyumbani kwako, au una ndoto kubwa za kufanya mambo makubwa ya kiwanda, vyote inawezekana. Kwa namna gani wewe umeichukulia ujasiriamali katika tafsiri gani, ya ukubwa au ya udogo, vile unavyofikiri vyote inawezekana. Kwa hiyo kuna watu wanajifunza online darasa, namba ni hizo hapo WhatsApp. Kuna watu wanahitaji vitabu vya kama hiki cha ujasiriamali ni ajira, vile vile unaweza ukanitext WhatsApp nikakutumia kitabu chako. Wengine pia wanahitaji kitabu kinaitwa Miliki Kiwanda Chako ambacho nimeandika sabuni zote za maji aina mbalimbali. Vile vile vitabu vinapatikana soft copy, hard copy, vyote vipo. Karibu zaidi, ni text WhatsApp, nitakupa utaratibu zaidi wa namna ambavyo unaweza ukapata huduma zetu za mafunzo ya ujasiriamali. Baada ya vipimo kukaa sawa, nimekwisha kumimina mafuta. Nitachukua ile caustic solution ambayo nimekwisha kuipima kwa kutumia hydrometer. Nitaanza kuchota jagi moja moja huku ninaendelea kukoroga, na ukorogaji unapaswa kuelekea upande mmoja. Kama umetoka kushoto kwenda kulia, basi iwe hivyo mwanzo mpaka mwisho wa ukorogaji. Lakini vile vile pia kuna mtu anatumia left, basi hivyo hivyo. Kwa hiyo utakoroga kuelekea upande mmoja, unachukua caustic solution. Kumbuka inaitwa caustic solution ikiwa tayari imeshachanganywa na maji. Yaani caustic soda ukijumlisha maji unapata caustic solution. Lakini ikiwa caustic soda inakuwa ya particle, sio liquid kama hivi tunavyoona. Kwa wale ambao wako kwenye madarasa yetu wanajifunza zaidi na wanatengeneza bidhaa nzuri zaidi. Kwa karibu na wewe ujiunge na madarasa yetu ikiwa unapenda ujasiriamali au ikiwa ujasiriamali ni sehemu ya maisha yako. Baada ya kukoroga mkorogo wote na umeshikamana vizuri, nitaugawa kwa ajili ya kuweka ile rangi ya blue kwa ajili ya kutengeneza yale mawingu mazuri kabisa. Kwa nitagawa mkorogo hapa. Baada ya kukoroga mkorogo, baada ya kugawa mkorogo huu, nitachukua rangi ya blue ambayo ni rangi ya sabuni ya magadi, nitaikoroga katika hindo ya pembeni. Baada ya hapo pia nitaenda kwenye sanduku langu, nitaanza kumimina ule mkorogo mweupe. Baada ya kumimina mkorogo mweupe, nitamimina huu mkorogo mwingine ambao una rangi ya blue kwa ajili ya kutengeneza mawimbi. Kwa hiyo video hii msikilizaji, kama nilivyokuahidi, itaendelea. Kikubwa unachotakiwa kufanya wewe, subscribe ili kwamba niweze kukuletea video zingine nzuri kwa ajili ya kutengeneza ujuzi, lakini pia kuweza kujiajiri. Ikiwa utakuwa na changamoto ya aina moja ama nyingine, namba zangu nimekuwekea hapo